Niko na Bigi hapa leo, tunaenda kuzungumza bana. Tuanze hapa.
Bwana.
Fredi Ateba wanapishana hivi, tia neno. Fredi alikuwa paka amemwita funga funga. Ateba bado hajacheza game hata moja, goli moja, assist nane.
Ya Ateba inajulikana CV yake tangia alivyokuwa timu ya taifa Kameruni huko alipotokea. Unajua kila kitu kwa sababu yule pale alipotoka kule alivyokuja kwenye timu ya AFC Abja alikuwa anacheza steka. Baadaye mwalimu alivyokuja mwinginewe akambadilisha akawa anacheza winga. Kwa hiyo ina maana goli moja assist nane. Kwa hiyo sawa sawa winga inavyotakiwa hivyo, lakini namba yake ni asilia ni namba 9. Lakini mwalimu akaona akambadilisha akaja winga.
Tuje hapo hapo sasa, Fredi anaondoka na Ateba, yaani swali ambalo nyie mmeshinda goli tatu, ila bado watu wanasema kuna uhaba wa magoli, kutengeneza nafasi na kwa ngumu, mechi zinaamuliwa na mchezaji mmoja mmoja, individual brilliance.
Ya kweli mechi zinaamuliwa kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini uasilia pale mbele bado kidogo hapajakaa sawa. Hadi hata huyo Mukwala mwenyewe anakuwa na hofu, nitafunga goli saa ngapi, muda gani, nitaweka mpira kambani ili wana Runyas wanikubali, washushe pressure.
Washushe pressure. Maanake amekuwa na pressure sana.
Wanakuwa na pressure kubwa Fred, kwa sababu huyo Mukwala anakuwa na pressure kubwa kwa sababu Simba ni timu kubwa, sio timu ndogo. Kwa hiyo akiangalia wale washabiki, hawa nitawalipa lini fadhila yao nisajilia, ndio kinamuumiza kichwa hicho.
Hivi ukija kumwangalia Mukwala, watu wanamzungumzia sana vibaya. Bwana Mukwala amepigwa, Mukwala hivi na hivi na hivi. Vipi wewe kwa mtazamo wako bana?
Sasa hiyo ni washabiki. Mukwala CV zake katoka Asante Kotoko babu, si unaelewa? Katoka Asante Kotoko. Mukwala Kampala hapo Uganda wanamjua nani Mukwala. Sisi tu tunapenda unapomsajili mtu unataka akupe matokeo hapo kwa hapo, inakuwa ni ngumu kwa sababu yule akaja hapa hali ya hewa imkubali, ikisha mkubali hali ya hewa ataweka mpira kambani. Ataweka mpira kambani.
Swala muda.
Swala la muda tu kwangu mimi kwa Mukwala.
Tuje tuangalie performance ya Awesu. Vipi Awesu?
Awesu inajulikana. Awesu anataka kucheza namba 8 au namba 10 ndio tamfaidi, lakini winga inakuwa ni ngumu kumfaidi Awesu.
Namba 10 pia kuna MVP wa Ivory Coast.
Ya, ndio hilo tatizo, ndio nakwambia hivi, anataka yeye watu wana yeye na yeye anaoma. Kaona watu wengi wana Simba, anataka naye kutupia mpira kambani ili awazailishie yeye ni MVP. Lakini bado kuna mistake ndogo ndogo, anaondoka na mpira vizuri na kwa pasi za mwisho inakuwa ni ngumu kutoa.
Ana uzito fulani.
Ana uzito fulani. Anaenda anaona kabisa, anaona hii pasi ya goli, lakini nakuta dakika za mwishoni ana pasi inapotea ama beki kachukua. Ndio ilivyo hivyo.
Hivi kwa wewe kama wewe mchezaji wako bora kwa sasa hivi Simba unaona bana hapa au usajili? Kweli kelele tulikuwa tunapiga msimu ulioisha, huu kweli unaanza kidogo mwanga unaonekana.
Bwana, kwa ujumla, kwa sababu mimi mwana Lunyasi mwenyewe asilia, Debola Fernandes hatari, mashine babu, mashine hiyo.
Kali. Piga huku inachukua.
Hiyo mashine. Lakini kwa ujumla wote wachezaji wazuri, lakini Debola, yaani tungepata mchezaji kama mmoja Debola, kwa sababu Debola kwa mfumo wa mwalimu naona kama anamnyima uhuru fulani, anatakiwa acheze namba 8 ya juu au namba 10 ya juu. Sasa huyu Ahoua na mwalimu naye anamkubali kwa sababu katoka nchi kubwa Ivory Coast. Umeshaona katoka nchi kubwa kawa MVP. Sasa na huyu Mavambo huyu da, maana hiyo mashine sijui nizungumzieje, hiyo ni mashine blaza.
Hatari.
Kwa sababu huyo angecheza juu pale namba, naona ingekuwa shughuli nyingine. Sababu hiyo nipe nikupe, nipe nikupe, anakaba, anakimbia, anatoa pasi, naona shughuli yake uwanja mzima anavyohangaika.
Mutale vipi? Bado hajaonesha.
Joshua. Joshua bwana, kwa ligi ya Bongo sio siri. Mabeki wanapania kwa sababu Joshua ali anawanao anachochola chochola kila siku atakuwa majeraha, lakini si unajua wachezaji wa Bongo, yule Joshua basi watu wanakula huko huko.
Wanampania sana.
Mkutana timu kama Prison itakuwa kila saa injali. Yaani ligi ya Bongo kama Mavambo vile hawezi kuumia kwa sababu nipe ta hataki nigusane. Anachomoka anaenda kuomba kwingine. Sasa yeye Joshua ile anao ile ni hatari.
Hivi Fadlu kwa mpaka sasa hivi unaona falsafa ya mpira wake utakuwa ni mpira wa aina gani? Fadlu yeye anapenda mpira gani? Maanake umeshamuona kwenye mechi tatu.
Kocha, jambo la kwanza mimi nimekalili. Timu ikipoteza mipira inarudi katika nafasi yake haraka haraka, sio kama zamani. Timu iko imechangamka, ninavyoona mimi, inakaba kwa wakati, inashambulia kwa wakati. Hilo ndio naliona mimi la muhimu. Sema tu pale mbele tu bado kuna muunganiko, akiupata mzuri, akijua nani ya kumtumia, nani ya kutokea benchi, itakuwa kazi rahisi sana kwa Simba.
Okay, shukrani.
Okay, nashukuru mwana.